Kanisa ni Faith Believers Church. Karibu kanisani. Nataka tuende katika maandiko. Kitabu tutasoma vitabu viwili kwa haraka. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Zaburi 41 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Kitabu cha pili ni kitabu cha Matendo mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Nadhani wasomaji mmenakili na mmepata hayo maandiko. Fungua Biblia yako, nakupa nafasi ya dakika moja kutafuta hizo mstari. Zaburi 41 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Kabla wajasoma, wacha tuombe. Baba mtakatifu uishiye katika jina la kuu la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Asante Yesu kwa sababu ya kunipa nafasi ya kusimama mbele ya kanisa lako kwa ajili ya neno lako la asubuhi. Naomba mwana wa Mungu ukapate kulitakasa hili neno, ukalibariki linapofikia watu wako, liwe neno la uzima, liwe neno la msingi, liwe neno la baraka. Fungua mioyo za ndani na masikio ya ndani, wanapopata hili neno tusema ni asante. Ninamkemea muovu shetani ambaye anaweza kuja kutuibia hili neno na usingizi hata ndani ya kanisa, katika jina la Yesu shetani toka! Kwa jina la Yesu toka! Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni Zaburi 41 kuanzia penye hadi 2 nitasoma. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu.
Bwana asifiwe. Neno linatuambia siku ya leo ya kwamba heri yule ambaye anamkumbuka mnyonge, siku ya taabu Bwana atasimama pamoja na yeye. Haleluya. Unajua Mungu anapotuumba ama Mungu anapotubariki, anataka mimi niwe Mungu wa mtu mwingine. Haleluya. Kuna wakati mwingine Mungu anakuinua, kuna wakati mwingine Mungu anakubariki. Anakubariki na nini? Na lengo ya kwamba wewe nao usimame na mtu mwingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu Mungu anatumia mwanadamu ama Mungu anatumia mtu mwingine kukuwa Mungu wa mwingine. Haleluya. Lakini unapata watu wengine wakati Mungu anapotuinua, wakati Mungu anapotubariki, na tunaanza kukanyakia watu wengine chini. Tunaanza kukanyakia wanyonge chini. Ni vizuri wakati Mungu amekuinua wewe nao simama na mtu mwingine, ili wakati ambapo utakutana na majaribu, ili wakati ambapo utakutana na majaribu ya muovu shetani, Mungu naye atasimama pamoja na wewe na atakupigania. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo unapobarikiwa, Mungu hapo na lengo, wewe nao ubariki mtu mwingine, hata kwa familia, hata hapa kanisani, na Mungu naye atasimama pamoja na wewe wakati adui atakuja kuinuka kinyume na. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai,
Bwana atakulinda na atakuhifadhi hai wakati wewe unakuwa mtu wa kubariki, wakati unakuwa mtu wa kurudisha shukurani. Bwana huwa anakulinda na Bwana huwa anakuhifadhi. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati ambapo shida imetokea kinyume na maisha yako, Mungu hawezi kukuacha. Jina la Bwana lipewe sifa.
naye atafanikiwa katika nchi.
Naye atafanikiwa. Mtu kama huyo, Mungu huwa anazidi kumuinua, Mungu huwa anazidi kumfanikisha katika kazi yake, katika mambo yake yote. Mungu anamfanikisha. Kwa sababu gani? Yeye naye ni mtu wa kujitoa. Anajitoa hata kwa wengine, anajitoa hata kwa familia. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu, mtu kama huyo unapata kwamba Mungu anazidi kumfanikisha. Hata ukiangalia katika familia unapata kwamba ule mtu ambaye anajitoa, ule mtu ambaye anajitoa hata kusaidia wengine, Mungu naye anazidi kufanya nini? Kumuinua. Mungu anazidi kufanya nini? Kumfanikisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivyo kama huko hapa, jaribu kusimama na mtu mwingine. Unajua shida yenye tuko nayo, unapata kwamba wakati mtu anakuja kuinua mtu hata katika familia, anabaki tu sasa kuwa pekee yake. Haleluya.
Wala usimtie katika hali wamtiayo adui zake.
Haleluya. Anasema kwamba Mungu atamhifadhi na hatamtia katika ile hali ambao maadui wake huwa wanamtakia. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu atakulinda, hata kufanya kama wale ambao Kutakia mabaya. Yeye atakuinua, yeye atakubariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatakuwa kama wale maadui ambao wanatafuta maisha yako, hapana. Yeye atakuwa rafiki yako kwa ajili ya kufanya nini? Kukuinua. Kwa sababu gani? Unasimama na wanyonge, unajitoa hata katika kanisani, unasimama na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 4 kwa haraka.
Tasoma maandiko tena kwa uwezo wa Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 10 kuanzia penyewe hadi 4 nitasoma. Palikuwa na mtu Kaisari jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia,
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Kornelio. Haleluya. Ambaye alikuwa mkubwa, alikuwa kiongozi wa kikosi. Jina la Bwana lipewe sifa. Alikuwa kiongozi wa jeshi. Alikuwa anaitwa nani? Kornelio.
mtu mtaua mchaji wa Mungu,
Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, mtu ambaye alikuwa anatenda matendo mazuri. Mungu alikuwa amemkubali, Mungu alikuwa mtaua. Haleluya. Ambaye alikuwa amekubalika mbele za Mungu. Alikuwa anaitwa nani? Kornelio. Sijui ni Kornelio mgani ambaye hapa ambaye ni mteua wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Yeye na nyumba yake yote. Na maandiko yanasema kwamba yeye kazi yake ilikuwa ni kuwapatia watu sadaka. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani alikuwa anasaidia watu. Alikuwa amejitoa kusaidia wale ambao ni wanyonge. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeye na nyumba yake yote. Pigia Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana lipewe sifa. Semeni haleluya. Yeye alikuwa anasaidia nini? Watu.
na kuomba Mungu daima.
Na alikuwa mtu ambaye alikuwa anaomba mtu daima, alikuwa mtu wa maombi, alikuwa mkamilifu, alikuwa na matendo mazuri, na katika hayo matendo alikuwa anamheshimu nani? Mungu. Katika mali yake alikuwa anamheshimu nani? Mungu. Haleluya. Alikuwa anatoa sadaka zake kusaidia watu. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Situpigie Bwana Yesu makofi.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Haleluya. Na Mungu abariki maandiko. Malaika wa Bwana akamtokea. Na wakati malaika wa Bwana alimtokea, akaogopa. Lakini ule malaika akamwambia kwamba Kornelio, usiogope. Kwa sababu gani? Sadaka zako zimefika mbele za Bwana na zimefanya nini? Zimekubalika. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Sadaka zake zilikubalika namna gani? Alikuwa mtu wa shukrani. Alikuwa mtu anakumbuka madhabahu. Alikuwa mtu anakumbuka watumishi wa Bwana. Alikuwa mtu anainua wanyonge. Jina la Bwana lipewe sifa. Semeni haleluya. Kwa hivyo ni vizuri Mungu atubariki na ule moyo, moyo wa upendo, moyo wa huruma. Na katika huyo moyo Mungu naye atafanya nini? Atatuinua. Mungu naye atafanya nini? Atatubariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona wakati alikuwa anasaidia watu, Mungu naye alikuwa pamoja na yeye. Sadaka zake zilikubalika. Maandiko yametuambia katika kitabu cha Zaburi ya kwamba ni vizuri kusimama na watu, ni vizuri kuinua wengine. Hapo naye Mungu atakuwa pamoja na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Semeni haleluya. Kwa hivyo tuombe Mungu atupe ule moyo wa Kornelio. Haleluya. Akupe ule moyo wa kusimama na kanisa. Atupe ule moyo wa kukumbuka wakati ambapo Mungu ametubariki na sisi nasi tukakumbuke nini? Madhabahu. Haleluya. Tukakumbuke watumishi wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wangapi wanajua watumishi wa Mungu wanavaa kiatu namba ngapi? So unaona? Kama hujui namba yao, Bwana Yesu asifiwe. Kuja kwangu kisiri nitafanya nini? Nitakwambia. Haleluya. Wangapi wanajua size yao ya nguo? Jina la Bwana lipewe sifa. Kama hujui ukuje kwangu nitafanya nini? Nitakupa, mimi najua. Haleluya. Wangapi wako na namba zao za M-Pesa? Ni wangapi? Ni tangu lini wakati ambapo Wamekaa wakasikia simu inalia, wakaona ni fulani ametenda kitendo fulani. Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Ilikuwa tu ni himizo la asubuhi, na Mungu awabariki.
Utabaki kuwa ni wewe.
Tuwapigie makofi. Basi ni wakati wa mafundisho, tunataka tuende taratibu. Wale watasikia, Mungu awabariki sana, na kama usikiange, ambia Mungu leo nipe masikio nisikie. Tunataka tupate somo letu, tutasoma kitabu cha Warumi na kitabu cha Zaburi. Warumi ni 8, Zaburi ni 69, na tutaomba. Baba Mungu wa majeshi, Mungu wa rehema, Jehova Jire, nimesimama mbele ya patakatifu pako kwa ajili ya neno lako. Naomba neema yako takatifu Mungu wangu ikaweze kushuka mahali hapa. Napo tafsiri neno lako, Roho Mtakatifu aguse watu wako, wabariki na kuwabadilisha. Nguvu za mapepo kupinga injili Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Tunaanza na Warumi 8 kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha pili kitakuwa Zaburi 69.
Kwa sababu ya sheria ya Roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru.
Wakati unaokoka unapewa kitu ambacho kinaitwa msaidizi. Huyo msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Unapookoka na upewa huyo mtu, unakaa mtu mnyenyekevu, mtu wa utu, mtu ambao una mashaka, mtu ambao una wasiwasi. Maana huyo Roho anakupa amani na utulivu na anakuelekeza katika njia zako. Ukiona mtu anasema ameokoka na ako na hasira, ako na maneno mengi, bado hajapokea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Tuendelee.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili,
Wanasema kwamba yale haiwezekani kwako, kuna mambo ambayo imekushinda, lakini ukipokea Yesu Kristo na umkabidhi yale mambo ambayo imekushinda, itawezekana. Kwa sababu wewe umeshindwa, Mungu wako hatashindwa, atakusaidia. Endelea.
ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
Watu ambao wanafuata mambo ya mwili ni watu ambao wanapenda fitina, usharati, uchawi, ulevi na mambo kama hayo. Lakini waliookoka wanafuatwa, wanaongozwa na Roho, wametoka kwa tabia kama hiyo. Hata akikusaidia utasikia anasema nilisaidia fulani. Lakini watu ambao wanafuata mwili, akikupea chai kwako ataendelea kusema fulani nilimnunulia chai akakunywa. Maana mwili haina hekima. Lakini ukiwa na Roho una hekima ya kukaa katika utaratibu na mwelekeo.
Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
So unaona watu ambao wameokoka na wakajazwa Roho Mtakatifu, kila wakati wanafikiri mambo ya Roho, wanafikiri vile wanaweza endeleza kanisa lao, wanafikiri vile wanaweza kaa vizuri katika boma zao, wanafikiria vile wanaweza saidia watoto wao. Lakini wale hawajapokea Roho ni kutusi watoto wao, kuwapiga, kutukanana na wazee wao na wake wao, hawana mwelekeo, hata wana amani. Pokea Roho leo na utapata maisha yako inanyoka na inakuwa na utulivu.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima wa amani.
So unaona anasema nia ya mwili ni kukusukuma wewe kwa mambo ya mauti, lakini nia ya Yesu Kristo kupitia kwa Roho Mtakatifu ni kukuelekeza upate uzima wa milele. Na huwezi kupata uzima wa milele kama wewe ni mchawi. Huwezi pata uzima wa milele kama unapenda kusengenya wenzako. Huwezi pata uzima wa milele kama wewe ni mlevi. Hata kuna watu bado wako kanisani ni wachawi. Huwezi kupata uzima wa milele kama wewe ni mchawi. Na tunapokuja kanisani, wacha kila siku wewe ukijirekebisha na utakuwa sawa. Kwa sababu kila wakati unapoenda kanisani unatoka bure. Siku gani utabadilika mpendwa? Siku gani utapokea Roho? Kama hutakubali makosa yako. Na makosa tuwezi kukupembeleza, tutakuonya ili uweze kuyawacha. Ndio Mungu wa amani akutembelee.
Endelea pa.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Wanasema sheria, yani mwili, nia ya mwili ni kuleta uadui. Uadui na majirani, uadui na washirika wenzako, uadui na watu wa familia yako. Sasa mwili inaweza kufanya uwe na maadui wengi kwa hii dunia, na Roho Mtakatifu anaweza kufanya uwe na amani na marafiki wengi. Sasa wewe ambao uko na nia ya mwili umejaa na maadui. Ukisikia hapo tu kifua fulani ameniroga, Bwana asifiwe sana. Ukisikia hapo tu fulani amefanikiwa, amenunua majini. Yaani wewe uko na maadui wengi kwa sababu mambo yako unafikiria mambo ya mwili. Lakini mtu wa roho hata hana shughuli na jirani, hana shughuli na mtoto wa fulani. Yeye anaomba mambo yake ili Mungu aweze kumsaidia na kumwelekeza.
Wale waufuatao mwili hawawezi kupendeza Mungu, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Wanasema kwamba wale wanafuatao mwili hawawezi kupendeza Mungu, lakini wale wanaongozwa na Roho Mtakatifu wanapendeza Mungu. Sasa wewe mwenyewe ni kujiangalia, uone unapendeza nani katika maisha yako, na uone njia yako vile uliokoka unaelekea namna gani. Unatembea ukibadilika ama unaendelea kukaa kama kawaida? Unajua kuna mtu vile aliingia kwa kanisa na chuki, bado amekaa na chuki. Vile aliingia kwa kanisa na usharati, bado ni msharati. Vile aliingia kwa kanisa ni mchawi, bado ni mchawi. Hiyo sio Ukristo. Ukristo ni lazima uchukue hatua ya kuchange maisha yako, ndio utasema nimeokoka.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi.
Bwana asifiwe sana. Kristo akiwa ndani yako, wewe mwili wako umekufa, hauna tamaa. Haleluya. Mimi niliona mama mwingine ni pastor, na nilikuwa mahali fulani nikamuona wameweka wimbo sijui inaitwa Bibi ya Bishop, eh? Anasema niwekee hiyo wimbo Yesu. Sijui alisema moyo kwa heri. Haleluya. Sasa yeye ni mke wa kiongozi wa kanisa, lakini ile mawazo ambayo bwana yake ako nayo si yenye mke wake ako nayo. Kwa hivyo hata hiyo nyumba haina, kwa sababu mama anafikiria vitu zingine, mzee anafikiria vitu zingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ni pastor na uko na mama kama huyu, hata mahali unaongoza huyo mama pia anaweza haribu hata washiriki. Haleluya. Kwa sababu ya tabia. Sasa huyo ndio tunasema anaenda kanisani, amevaa nguo ya kanisa, lakini ana msaidizi ni Roho Mtakatifu. Anaweza fanya chochote. Haleluya. Kwa hivyo kama wewe unajua kwamba umeokoka na unataka ukae katika njia ya utakatifu, sio tu kanisani, popote uliko, onyesha mwenendo wako mzuri. Haleluya. Ukristo wa kufika kanisani tunaokoka, ukifika njiani umebadilika, ukifika nje umebadilika. Hiyo ni Ukristo ambao una Yesu Kristo ndani yake, ni wa hapa. Unajua watu wengi wameokoka hapa, lakini mioyo yao ni mbaya kabisa. Haleluya. Mioyo yao imejaa maneno mengi machafu. Lakini hapa ameokoka. Wacha tuokoke ndani ya mioyo yetu.
Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Bwana asifiwe sana. Wanasema kwamba kama Kristo alikufa na akafufuka, wacha afufuke na maisha yetu, na maisha yetu kila mtu akituona asitutambue vile alikuwa anatujua awali, atuone tofauti. Tulikuwa tunavaa longi, atuone tunavaa vizuri. Tulikuwa na ugomvi kwa boma yetu, asikie kelele iliisha. Haleluya. Tulikuwa watu ambao hatutembeleani, aone tunatembeleana. Tulikuwa watu ambao tuna tabia fulani ambayo siwezi taja, lakini watu wakianza kutafuta hiyo tabia hawataipata. Tuliokoka na tukawacha. Haleluya. Hiyo ndio inaitwa wokovu.
Wokovu sio tu jina. Bwana asifiwe. Wokovu wewe mwenyewe usijisifu, wacha mtu mwingine mwenye anakuona akusifu. Aseme kweli huyu mama, kweli huyu mzee, kweli huyu kijana, Bwana amemkomboa. Wewe watu wanasema hivyo ama bado wanakuona kama ile wakati ule. Wala seo wakati watoto wanakuona tu kama uko hapo, wanaenda kujificha. Ndio huyo mama, tujui tutajificha wapi. Lakini siku hizi wanakaa, wanakuja, wanakukutania. Umeokoka mpendwa. Kwa sababu sasa ile pepo ambayo ilikuwa ndani yako latokuwa na upendo, pepo la ukali limeshatoka na Mungu akakupea sasa roho ya utulivu. Na hiyo utulivu inaweza leta boma lako likae pamoja na likae na amani. Na ndio Kristo anaweza kaa ndani yako. Haleluya. Hakuna mtu ambaye anaweza fanya mambo mazuri na kwake inamshinda. Lazima uanzie wapi? Na ukienda kule pia utakuwa sawa. Wahubiri wengi tunaanzia kuhubiri kwa madhabahu, lakini nyumbani tabia zetu zimeoza. Washirika wengi tunafika kanisani tunaokoka, lakini kule tunauza sokoni tabia zetu ni mbaya. Haleluya. Ukifika sokoni unakuwa jaji, unaweza pikana, unaweza kombana. Ukifika kanisani unaweza imba, unaweza pokea roho, unaweza nena kwa ndimi. Hiyo sio wokovu ambao Bwana Mungu anataka. Haleluya. Yaani wewe una sura ngapi? Hebu jiangalie. Uliumbwa aje? Ukifika hapa unavaa sura nyingine. Ukifika hapa Mungu hataki hivyo. Haleluya. Yaani unaweza pita mahali mtu anafanyia kazi, unasema natafuta mama fulani ni mama kanisa, anakuambia mama kanisa wa kanisa gani? Kama ulikuwa umeenda kusema Faith Believers utasema. Utasema tu hapana, nimesahau, si hapa ni pale. Kwa sababu ameshachafua jina yake. Jina yake ni mbaya. Lakini kanisani yeye ndio kiongozi. Hebu angalia mwenzako mwambie Bwana. Haleluya. Tuendelee kidogo.
Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi.
Halafu Bwana asifiwe. Tukiendelea na hii matendo ya mwili, ndio unaona tunakuwa na magonjwa machafu ya kuambukizana ile. Tukiendelea kuishi kwa mwili, ndio unaona tumekuwa watu wa makesi kila wakati. Mtu akikosea kidogo unataka kesi. Tukiendelea kukaa kwa mwili, ndio mama unafura kwa nyumba, hata hutaki kuongea na mzee kwa kitu kidogo tu. Bwana asifiwe sana. Tukikaa kwa mwili ndio unaona mzee kitu kidogo kwa nyumba ametoka ameenda kuoa bibi wa pili ama kupangisha. Haleluya. Lakini tukikaa katika ukweli wa wokovu, tutakuwa watu wavumilivu. Vumilia maneno ambayo unapitia. Vumilia ndugu yako. Vumilia dada yako. Usiwe na haraka ya kukata maneno. Utajikuta umekata na umeangamia. Bwana asifiwe sana. Tuendelee na kitabu cha pili.
Zaburi 69. Ee Mungu, uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu.
Hii maandiko nataka kila mtu akuwe makini. Bwana asifiwe sana. Ambia Mungu kwa yale mazito yale unapitia. Ambia Mungu ya kwamba ninapojiangalia katika maisha yangu, ninaona ya kwamba nimefika kiwango ambayo si ya kupendeza. Nimefika kiwango ya aibu. Nimefika kiwango ambayo sieleweki. Nimefika kiwango ambayo hata watu wakiniona wanatingiza vichwa. Mungu nisaidie, unielekeze na kunirudisha mahali ambayo inatakikana.
Ninazama katika matope mengi.
Unajua kuna mtu anaonywa, anaambiwa wacha dhambi fulani, anaendelea tu, anaendelea tu mpaka wakati atajikuta yaani amefika kwa ukuta, ndiye anataka arejeshwe. Na unajua wakati umeenda ukaenda ukafika katika hali ngumu, tukikurejesha hutarudi sawa. Haleluya, hutarudi sawa. Na ukitaka kujua hutarudi sawa, nataka kupeana mfano lakini msikasirike.
Yes.
Ukiangalia yule mama ambayo alipasuliwa wakati wa kujifungua, na uangalie yule mama ambaye hajawahi pasuliwa, wakati wanalima ama Hawatoshani. Haleluya. Kwa hivyo wakati wewe umetenda dhambi fulani, hiyo dhambi itakufanya hata tukikurejesha utakuwa na udhaifu fulani. Wakati unakumbuka, yani urudi vile ulikuwa, inakuwa ngumu. Haleluya. Maana yale mambo ulifanya itakuwa inakusutua kila wakati. Haleluya. Ukitaka kujikaza unakumbuka nilifanya na unasituka. Ni vizuri kama hujapotea sana usiende kusama matope. Hebu jifurute leo wewe mwenyewe. Toka kwa ile matope ambayo umekaa nayo. Kama ni ya usherati toka ndani. Kama ni ya ulevi toka ndani. Na utaona kama Mungu amekutoa na amekuweka juu. Na akikuweka juu, endelea kutembelea hapa. Usirudi kule tena. Mahali ulikuwa unaenda usirudi kule. Toka huko katika jina la Yesu. Endelea.
Nimefika penye maji ya vilindi, mkondo wa maji unanigarakisha. Nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka.
Kuna mtu hapa anasema kama ni kufunga nafunga, kama ni kuomba na mbona maisha yangu haijabadilika?
Naomba.
Nimeomba sana kwa sababu ya jambo fulani, miaka enda rudi sijawahi faulu. Kuna kitu ndani yako ilibaki wakati uliokoka hukutaja, na wakati utataja hiyo kitu, hiyo siku ndio utafunguliwa. Na hakuna kitu ambayo inaweza kuwa kwa maisha yako yenye ujui. Umejua lakini bado inakupendeza, hutaki kuacha. Na hiyo kitu ndio inafunga baraka zako na njia zako. Wakati unawacha na maisha yako inabadilika. Wacha kusema ati hujui unataka ufanyiwe unabii. Kila mtu unajijua. Njia zako unajua, matamshi yako, matendo yako unajijua. Kule penye unaenda kwa wakanga kutafuta wenzako unajua. Kuongea vibaya, kusengenya wenzako unajijua. Sasa hakuna mtu mwenye anaweza danganya ajijui. Bwana asifiwe. Ati anataka lazima ambiwe, unajua. Rekebisha, toka pale kuja katika njia ya utakatifu, na Mungu wa amani hatakuacha. Tuendelee.
Macho yangu yamedhoofu kwa kumngoja Mungu wangu. Wamenichukia, wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za vichwa.
Si unaona? Yaani huyu mtu ameanza kuleta uadui. Nafundia kuhusu uadui. Ameomba, amewacha kutubu dhambi. Sasa maombi yake hajajibiwa. Ameanza kuleta yeye uadui na Mungu. Maana Mungu ndiye aliumba kila mtu. Na anaambia Mungu ati maadui wamekuwa wengi. Unaona, sio ni uchochezi. Maadui wamekuwa Bwana asifiwe sana.
Wengi.
Sasa Mungu anashindwa. Kama ni huyu ni mtoto yangu, yeye ni mtoto wangu. Mbona anaita mfano wake, ndugu yake, dada yake adui? Nitamsaidia namna gani? Kwa hivyo dhambi yako na shida yako haitaisha, itaendelea kukaa mpaka wakati utajua kuomba, wakati utajua kuongea, ndio Mungu atakusaidia. Lakini kama utakuwa unaomba na kulalamika, hakuna majibu utapata kwa maombi yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu piga makofi kwa Mungu ule. Haya, tuendelee.
Watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu kwa sababu isiyo kweli.
Unajua sasa unasema watu wamekukataa, lakini watu hawajakukataa. Ile dhambi na vituko zako zinafanya watu wanakuogopa. Bwana asifiwe. Wewe watu watakujaje kwako, ndugu zako, na wewe juzi ulisema hao ndio wanakuroga, na wakasikia kwamba ulisema wanakuroga, watakuja. Bwana asifiwe. Hata ukienda kwao wakikuona wanaweza jificha, sababu anajua unaenda tu kuwatafuta maneno. Wewe hukuangi mtu mkamilifu, kazi yako unapenda tu kutafuta watu Haleluya.
Maneno.
Anaanza kusema ati watu wamenikataa, na hakuna mtu alimkataa, alijikataa yeye kwa matendo yake mabaya. Sasa kila mtu akamuogopa. Watu wanaweza kukataa bila sababu. Haleluya. Hata wanaume wenye wanawake ulikataliwa na sababu. Haleluya. Hata wamama wenye wana nyumba saa hii walikataliwa na sababu. Mtu hawezi kukataa bila sababu. Kuna sababu, rekebisha. Rekebisha. Na utaona maisha yako iko sawa. Tena huyo mtu hata hapa vile nafundisha anatafuta tu hivi aone mtu amwambie. Yaani amwambie si unaona wanasema hivyo. Huyo mtu hakuna siku atafaulu. Kila mtu unafaa mafundisho ikipita chukua mbili tatu na uanze kuambia Mungu. Hiyo mahubiri.
Mwaminifu. Unafanya kazi ya Mungu, wewe umeokoka, unaweza wekewa maneno usiyoyajua, hiyo isikuvunje moyo. Hata watu wakikataa wewe usikufe moyo, kwa sababu Mungu anakujua kuliko wanadamu. Lakini rekebisha tabia yako na utapendeka. Tuendelee.
Ee Mungu, unajua upumbavu wangu, wala hukufichwa dhambi yangu.
Yeye mwenyewe anasema, anajiita ni mpumbavu. Ye hakuna mtu amemtusi. Yeye mwenyewe anasema yeye Daudi. Daudi anasema yeye ni mpumbavu. Sasa kama unajiita mpumbavu, mtu atakuita mwenye hekima. Na wewe mwenyewe umesema wewe ni mpumbavu. Bwana asifiwe sana. Ukisema mimi ni fulani utakuwa fulani. Na ukisema wewe ni fulani utakuwa. Sasa yeye anajiita mpumbavu. Haleluya. Wakati unapitia shida yoyote, usijidharau. Na usijiweke jina la udhaifu. Endelea kujiweka jina ya heshima, jina ya nguvu. Hapana, ona unateseka sana mpaka unaanza kusema mimi ni bure. Hapana, jiweke tu kusema kwamba hata kama niko hali hii nitakuwa fulani, nitakuwa kiwango fulani, nitafanya hii na hii. Lakini unachoka haraka. Ambia mwenzako wache kuchoka haraka. Kuna watu hapa hata yaani maisha yao kuwa wanatarajia.
Amina.
Hata harusi peke yake anaweza fanya. Yaani vituko tu yenye alikuwa anafanya, watu walijua lakini wakati alitambua makosa yake, harusi akafanya. Haleluya. Wakati alitambua yeye akipata pesa anapeleka kwa vitu yenye haifai, akaanza kusema shilingi 200 200. Baada ya mwaka moja akanunua ng'ombe, akaweka kwa boma na mikono yake. Bwana asifiwe sana. Wakati alikuwa hata mtoto akipita class 8 anamwambia enda usome kwa polytechnic. Akaanza kusave, akasomea mtoto mpaka university. Yaani kila mtu mwenyewe unatafuta level yako. Unataka kukaa nani na unataka kukaa wapi? Ukitaka kukaa kwa kiti moto kaa. Ukitaka kukaa kwa kiti kubwa kaa. Ukitaka kutembea kwa njia ambayo ni watu wa maana tembea. Na ukijiona wewe ni wa kujishusha, jishushe. Kwa hivyo wewe umekaa aje?
Amina.
Haleluya. Unajua kuna mtu hapa hata hana chakula, lakini amejipaka mafuta ile ya ameng'ara tu hapa na hutajua.
Amina.
Amejiweka hapa, hataki kujishusha. Tusiwe Wakristo wa kujishusha. Kujishusha tutakuwa watu wa kulalamika kama huyu mtu. Ati watu wengi wamenichukia. Ukimuita bale, avalena bantu bene, leta hao watu, ataleta nani? Hana mtu, yani yeye tu na dhambi yake.
Wanaokungoja wewe wasiaibishwe kwa ajili yangu, Bwana Mungu wa majeshi.
Tuna anajua hata watu wanaaibika kwa sababu ya vituko vyake. Haleluya. Watu wanaaibika kwa sababu ya vituko vyake. Wewe unaonaje ukisikia bila ulitoka ukienda kanisani, wameshika mtoto yako kama ameiba kwa jirani, unasikiaje? Si anakuaibisha? Bwana asifiwe sana. Ukisikia kwamba vile ulikuwa umetoka, bibi yako alikuwa anakusengenya na mtu, hata kama ulikuwa mwanaume umekaza tai, unaisha tu. Sababu yani unaona hata kumbe majirani wananijua vile nakaa. Kwa hiyo tukue Wakristo wenye hekima, Wakristo wazuri ambao tutaheshimu. Haleluya. Yaani jiheshimu na wewe utaheshimika. Daudi alikuwa na matamshi. Anasema, Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba ati hata majirani wangu wanitaki. Kila mtu anitaki, wamenichukia watu wengi. Hata nywele yangu hawa maadui wanashinda nywele yangu. Kweli unaweza hesabu nywele? Anatutisha ama hatutishi? Haleluya. Tuendelee.
Wanaokutafuta wewe wasifedheheshwe kwa ajili yangu, ee Mungu wa Israeli, maana kwa ajili yako nimestahimili laumu.
Tunataka tujue kama wewe ni mtumishi ama Mkristo ambao umekomaa, usikubali kushindwa ama kusema kwamba watu, watu, watu. Wewe kama unajua unasikia mambo ya watu hautaenda mbali. Sikia sauti ya Mungu utaendelea. Lakini ya watu, watu lazima waseme. Ufanye mabaya watasema, ufanye mazuri watasema, ushindwe kufanya watasema. Sasa wewe fanya mambo mazuri na ujikaze. Haleluya. Mimi vile tuko hapa na nyinyi, kuna washirika hapa wamemaliza hapa miaka 30, miaka 20. Nani ameandika hapo tu certificate kuja?
Asante Bishop, umehubiri sana. Anasema na huyu amehubiri sana, si angewacha, lakini sasa haleluya. Certificate ya kuleta tu kunipongeza, mwenye ameleta akanipongeza beba mkono. Lakini kuongea maneno unaweza. Haleluya. Tena na haraka sana kutamka. Sasa Mungu anataka tuwe watu ambao tumebadilika, tuko na heshima kila mahali.
Fedheha imenifunika uso wangu.
Unaona, baada ya kufanya makosa, mtu anafanyanga hivi, si ndio? Hutaki wamuone, lakini huku wanakuona. Na sasa Daudi akajifunika uso. Wakati alijifunika uso, lakini alikuwa anaonekana. Sasa uso peke yake ingesaidia nini? Usiwe mtu wa kujificha unapofanya dhambi. Taja dhambi yako mbele ya Mungu, tubu, wachana na.
Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu na masikwao kwa mkoano wa mama yangu, maana wivu wa nyumba yako umenila.
Wakati unafanikiwa katika familia, unakuwa mgeni. Maana mtu anatembelea kinyasa na akala, wewe umevaa suti. Wewe ni mgeni. Haleluya. Wewe uko na kanyumba kama mabati 30, yeye bado ako kanyumba kanyazi. Wewe ni mgeni. Maana vitu zenye unafanya na familia yenu haifanani. Haleluya. Mpaka lazima ukuwe mgeni kwa matendo na tabia yako ikuwe tofauti. Ndio unaweza kuinuka katika maisha yako. Lakini ukibaki pale pale na ile tabia ya ukoo, hakuna mahali utaenda. Haleluya. Na watu wengi wamefungwa kwa sababu ya damu ya ukoo. Aliitwa mtu wa hasira, ameshinda na hasira miaka, amezeeka, ana nywele nyeupe, bado ana hasira. Sasa wewe umechelewa, utaokoka lini? Utabadilika lini? Tulikuwa tukiimba kwa hii kanisa kitambo tu, usipatubu leo utatubu lini? Usipatubu leo utatubu lini? Washiriki wanajua. Haleluya. Leo ndio siku ya kubadilika. Leo ndio siku ya kuacha dhambi. Wacha kuwa mtu wa kufunika hapo wakati umekosa. Wacha uongo, wacha kuhukumu hukumu watu. Jihukumu wewe na hukumu na ubadilike.
Nilipolia na kuadhibu roho yangu kwa kufunga, ikawa laumu juu yangu.
Haleluya. Hata ukienda kufunga, unaenda kuombea mwenzako mabaya, utatoka huko wewe ni mgonjwa. Enda ujiombee. Kwa sababu ukiombea mwenzako mabaya, utatoka huko wewe mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulienda ilikuwa 2013 ama ilikuwa, tukaenda mahali. Na tulienda na bishop fulani Uganda kule kwa ajili ya semina, na akaibia mzungu fulani kitu kidogo tu, lakini ilimaliza elimu. Wewe wakati unaweka tu kitu kidogo ya tabia mbaya, hiyo kitu ndio inakumaliza. Kidogo tu, si hata kitu kubwa. Si uache. Haleluya. Si uache. Ambia mwenzako awache. Haleluya. Hata ukiona mtu akifanikiwa, hiyo si yako, ngoja yako. Ukiona mtu anafaulu, wacha kulalamika. Hii yani kitu tu kidogo, hata mtu hapo tu atakiona tu mtu amevaa vizuri, anasikia mbaya. Mpaka hata sisi tuko na manguo mazuri tunaogopa kuvaa. Siku hizi fulani hata badilisha mavazi fulani. Haleluya. Yaani ni vizuri kila mtu kujitambua na kuwa mtu ambao unafuata Kristo kwa ukweli. Nimesema sokoni, nyumbani, kazini, wewe ni yule yule. Wale wanapiga watu mieke, wewe inua mkono. Inua mkono. Haleluya. Wale wanapenda mpango wa kando, hebu inua mkono wako. Nataka kuombea. Bwana asifiwe. Hawako? Hawako? Wenye wanapenda hapa, hata saa hii mahali amekaa na anaambia Bitina. Inua mkono na Bitina yako tukuombee. Bwana asifiwe. Hata kuna watu wanasema mimi siwezi toa. Huyu anafunia kutoa kila siku, kutoa sitoi. Usipotoa hasara ni kwako, ukitoa faida kwako. Sasa waje kuambia watu hutatoa. Nyamaza tu na usitoe. Ama funguka roho yako, toa.
Wewe ndio utabarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma hapa alafu uache nimalize.
Nilipofanya gunia kuwa nguo zangu, nikawa mithali kwao.
Yaani unaweza hata enda ushoneko kakanzu ufae ko derenora falaika bane mtuzo kwa kweli abere wasema yabe nafalaikana sasa yuko nyasi ndio. Haleluya. Hawa amevaa kanzu, amevaa gunia, inakuhusu? Lakini bashiriki mlini shida. Bwana asifiwe. Na ulionako yule mtumishi mwingine siku hizi anakaaje? Mimi nilishangaa, anakaaje? Wewe ni Mungu. Jihukumu wewe, wacha kuhukumu watu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimekwambia hiyo ndio mstari wa mwisho, soma.
Waketio langoni hunisema, na nyimbo za walevi hunidhihaki.
Yaani Daudi ni mtu wa shida bana. Hata akipita kwa watu wamekaa walikuwa wananisemea. Akienda kwa kanisa unajua walikuwa wanasema wewe. Usikubali kuambiwa. Sikia na macho na masikio yako na uone na macho yako. Lakini kuambiwa vitu vingi yenye tunaambiwa ni ya uongo, si ya ukweli. Watakwambia tu fulani ni mchawi na si mchawi. Watakwambia tu fulani amefanya na hajafanya. Ona na macho yako, kama hujaona tulia. Haleluya. Sasa ni wakati mgumu ya kupanda, kulima na kuna njaa. Kama umepata kidogo, kula na watoto nyumbani. Wewe umepata shilingi 200, unataka ukae watu 20. Sasa itatosha? Unakaa, unakaa, unafika kwa nyumba hakuna kitu. Nyumba yako ndio ya maana, ndio Mungu anajua, ndio ile alikuahidi kuliko kule na kule. Wale mmetoka kwa ndoa zenu, rudi kwa ndoa. Unaweza kuwa huko kwa ndoa lakini ulitoka kimawazo. Hey, uko tu kwa ndoa tu picha, lakini mawazo yako ilitoka iko pale. Toa pale, leta nyumbani. Na utaona boma lako litaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye wanatembea wawili na mwenye anatembea mmoja, nani ako na ushindi? Mimi nikitembea hivi, kama mtu ako nyuma yangu, kama kitu kinakuja ataniambia. Na kama niko peke yangu, hata hiyo kitu itakuja inifikie, inishike, inikule na mimi sione. Sasa kama mko wawili kwa ndoa na Mungu amewabariki na watoto, fanya mambo yako na familia yako na utaona vile utaendelea. Usidharau bibi yako. Biblia inasema bibi wa ujana, bibi yako mwenye alikutoa kwa mama na baba, usimdharau. Na wewe mama mzee mwenye alikutoa kwenu, usimdharau. Ukae na yeye kwa amani na mambo yako itakuwa sawa. Haleluya. Hata kama huna ndoa, Mungu anajua kwa nini huna. Wacha kujihukumu kila wakati. Ukiona mtu anapita na bwana yako unasema bwana, na mimi nikikosa mimi kweli. Hakuna kitu umekosa. Mungu amepangia kila mtu maisha yake. Haleluya. Hata vile uko hivyo, Mungu anaweza kukutetea zaidi kuliko yule unafikiria. Nani alikuwa anajiona hafai? Kila mtu unafaa. Haleluya. Kila mtu. Alafu kuna watu kwa hii dunia, yaani ako tu. Ni mzee ama ni mama, lakini ako tu. Unajua kenye namaanisha? Uko tu. Kata kubera lwanyi, okubala ing'ombe, kuraka walira malwanyi, yaani uko tu. Bwana asifiwe. Hiyo na hatari kwenye damu. Tuombe Mungu kila mmoja. Nimefundisha leo kuhusu kukaa na familia, na nikafundisha kuhusu usiwe mtu wa kulalamika, na nikasema kwamba we ujihukumu kwanza badala ya kuhukumu jirani yako, na nikasema kwamba lazima tuwe na msaidizi ambao ni Roho Mtakatifu. Kama wewe hukuwa unashika yote, mimi nimeshika. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema wale hawana Roho Mtakatifu wako na mwili wanapata mauti, lakini wewe unaoshika neno unapata uzima wa milele. Kwa hiyo kila mtu utajiangalia tukisimama na ujioji na ujibadilishe, alafu nikuombee. Simama.